السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين. وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن نبينا محمدا خاتم الأنبياء وإمام المرسلين. اللهم صل وسلم وزد وبارك وكرم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أوصيكم عباد الله ونفسي بتقوى الله تعالى فقد فاز المتقون. وأحثكم على طاعة الله وطاعة رسوله في كل وقت لعلكم تفلحون. واعلموا أن الفوز للمتقين ومن لم يلبس ثيابا من التقى تقلب عريانا ولو كان كاسيا. وخير لباس المرء طاعة ربه ولا خير في من كان لله عاصيا. ويقول مولانا سبحانه وتعالى في محكم آياته بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإن تصبروا وتتقوا فإن ذلك من عزم الأمور. صدق الله العلي العظيم وبلغ نبينا الوفي الكريم، ونحن على ذلك من الشاهدين وله من الشاكرين. صدق ربنا ذو الجلال والإكرام. اللهم اجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا، نور صدورنا، جلاء حزاننا وذهاب همومنا وغمومنا. اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار على الوجه الذي يرضيك عنا. Baada ya kumhimidi Mola Subhanahu wa Ta'ala, kumtakia rahma na amani Bwana Mtume alayhi salatu wassalam. Ndugu wapendwa wa imani, ndugu wapendwa Waislamu, hatuna budi sote kwa jumla kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutuwezesha na kutupa mengi mazuri katika maisha yetu. Bado tuko ndani ya mwezi wa mfungo sita, mwezi aliozaliwa Mtume alayhi salatu wassalam. Na kama tunavyoambiana kila wakati ya kwamba kama namna Qur'ani ilivyoteremka ndani ya Ramadhani, na ikawa ndani ya Ramadhani madarasa yamejaa sana, kila msikiti na kila ukumbi, watu wakiieleza Qur'ani na kuifasiri na kuzungumza yanayofungamana na Qur'ani, kwa sababu ni mwezi wa Qur'ani. Basi pia ndani ya mwezi aliyozaliwa Mtume alayhi salatu wassalam tuna haja kubwa maasa sana kuweza kuelezana na kukumbushana maisha yake alivyoishi Mtume sallallahu alayhi wasallam, ili tuweze kujipamba na yale ambayo kwamba alijipamba nayo, tuweze kushikamana na yale ambayo kwamba alikuwa ameshikamana nayo, na tuweze kuongoka kwa muongofu aliokuwa nao Mtume alayhi salatu wassalam. Qur'ani ikituambia ya kwamba laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, imekuwa kwenu kwa mtume wa Mola kielelezo chema. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam amekuwa ni kielelezo, role model wetu. Tukitaka kufuata katika kila letu ni kumwangalia mtume alifanyaje katika hilo, si katika biashara, si katika maisha, sio katika undugu, sio katika unyumba, lolote ambalo kwa Muislamu yolifanya aangalie mwongozo wa mtume wake alifanya vipi, na yeye aende sawa na sawia alivyokwenda mtume wake alayhi salatu wassalam. Na maisha ya mtume miaka yake 63 aliyoishi, haiwezekani tukazungumza tukayamaliza maisha mazima ya miaka 63 kwa khutba ya nusu saa dakika 45, haiwezekani. Lakini ni ile fa illam yusibha wabilun fatal, ikiwa hatutoipata ile mvua kubwa, basi angalau manyunyu nayo pia tusiyakose katika kila msimu wa kheri. Msimu uwe ni wa kheri kama hunu, basi tusikose yale manyunyu ya mema na mazuri aliyokuwa nayo Muhammad ibn Abdullah Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Ndugu wapendwa imani, maisha yake Mtume sallallahu alayhi wasallam yamegawanyika vigawanya tofauti tofauti, na maisha yake Mtume yana janib, yana upande tofauti tofauti. Kila upande ni funzo, kila upande ni ilmu, kila upande ni darasa ya watu kulisoma. Maneno yake aliyoyazungumza Mtume kwetu sisi ni mafunzo makubwa, tena ambayo kwamba mafunzo yale kila wakati ukienda mafunzo yale yapanuka, yazidi kuwa makubwa kwa neno lake alilolisema Mtume, akisema ya kwamba utiya jawami al-kalim, Mtume alikuwa amepewa vilma vyenye kukusanya, yani akisema neno moja hukusanya vitu vingi. Mfano Mtume alisema ana madinatul ilmi, mimi ndiye chuo kikuu cha elimu, university au utakavyoifasiri, mimi ndiyo mji wa elimu, ni mimi Mtume. Akasema wa Aliyu babuha, Saidina Ali ndiyo mlango wa kuingia mji wa ilmu ambao ni Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Ukilisoma neno hili kwamba madinatul ilmi, Mtume hakusema mimi ni kitongoji, Mtume hakusema mimi ni mtaa, Mtume hakusema mimi ni sehemu, alisema ni mji, na mji wajulikana namna unavyokuwa. Mji huwa haukui kwa hali moja kila wakati, kila siku mji wapanuka. Leo ikiwa mji ule kuna majumba ya ghorofa, baada ya muda kutakuja kuwa na majumba mengineo. Leo ikiwa kuna mahospitali ndani ya mji huo, baada ya muda kutakuja kuwa na mashule ya kimataifa. Sasa Mtume ndiyo mji wa elimu, manake ukiisoma ilmu utaikuta kila siku ilmu yapanuka, kwa sababu Mtume ni mji mkuu wa elimu. Kila siku mji ule wapanuka. Leo kutapatikaniwa gorofa pale ya mantiki, leo kutapatikaniwa gorofa pale kutengezwe ma SGR, leo kutapatikaniwa nyumba pale kutengezwe sijui uvumbuzi wa dawa hini, leo kutapatikaniwa barabara kubwa ya kuendea sehemu fulani. Kila siku watu wavumbua, watu wavumbua, na utakuta ule uvumbuzi wote waregea katika ana madinatul ilm, mimi ndiyo chuo, ndiyo mji mkuu wa elimu. Tujifunze ndugu zangu katika mazungumzo ya leo uvumilivu wake Mtume sallallahu alayhi wasallam katika maisha yake. Uvumilivu ndugu zangu, subra ni jambo la takikanwa katika kila hali ya maisha ya mwanadamu. Awe na subra mtu katika kila hali, si katika taa wala si katika maasia. Ikiwa katika taa uwe na uvumilivu katika ile taa, na ukimwona mtu katika maasia uvumilie na uwe mvumilivu katika maasia. Ukiwa kwenye umaskini kwatakana uvumilivu ndani yake, ukiwa kwenye utajiri kwatakana uvumilivu ndani yake. Katika kila hatua za maisha ndani yake kwatakikaniwa ujipambe na sifa ya uvumilivu, sifa ya subra. As-sabru min a'la maqamati al-yaqin. Uvumilivu ndugu zangu ndiyo daraja kubwa zaidi ya yaqini. Ile yaqini daraja kubwa zaidi ni subra. Wabihi ma'a taqwa, na kwa sifa ya uvumilivu pamoja na ucha Mungu, tunalu al-imamatu fi din, hupatikaniwa mpaka na uongozi. Waqad ja'ala Allahu ta'ala bihi al-mursalin, au waqad jammala Allahu ta'ala bihi al-mursalin, Mwenyezi Mungu aliwapamba na sifa ya uvumilivu mitume wote alayhimu salatu wassalam. Wa amara bihi khatama an-nabiyyin, kisha na sifa hiyo ya uvumilivu akamlazimisha nayo ama akamwamrisha nayo Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam, akimwambia wasbir wama sabruka illa billah, vumilia Muhammad, na haikuwa uvumilivu wako isipokuwa ni kwa ajili ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Katika Suratu Nahli aya ya 127 Mola Subhanahu wa Ta'ala amwambia mtume haya, akamwambia tena fasbir kama sabara ulul azmi minar rusul, Katika Suratul Ahqaf aya 35 amwambia subiri kama namna walivyosubiri ulul azmi. Kuna mitume wakiitwa ni ulul azmi, subiri kama namna walivyosubiri wao. Katika Suratul Tur aya 48 Mwenyezi Mungu akamwambia wasbir lihukmi rabbika fa innaka biayunina, subiri kwa hukumu ya Mola wako tukuona, uko katika maangalizi yetu. Na sura ya kwanza iliyoteremka alimwambia walirabbika fasbir, na kwa Mola wako subirie. Baada ya kushuka Iqra tu, ilipokuja ya ayuhal mudaththir qum faandhir wa rabbaka fakabbir wa thiyabaka fatahhir warujza fahjur. Kisha katika aya akamwambia walirabbika fasbir, na kwa Mola wako uvumilie, uwe na subra. Utakuta jambo la uvumilivu aelezwa na kuhimizwa nalo Mtume alayhi salatu wassalam. Lakini wal akhdhu bi'azaimi sharia amran wa nahya la yutiquhu illa sabirun, zile sheria ambazo Mola ametuletea sisi, kusali, kufunga, kutoa zaka, kutoa sadaka, kusaidia watu, kujiepusha na haya, kujipamba na mengine, yote hayo hayawezekani isipokuwa kwenye uvumilivu. Swala mpaka uwe mvumilivu ndo uitekeleze, saumu mpaka uwe mvumilivu ndo ufunge. Maamrisho yote ya Uislamu katika kutekeleza kwake na kujikataza nayo, yote yataka uvumilivu. Wa muwajahatu sharri al-aqdar, kuyakabili mambo maovu katika maisha, kufiliwa, kukosa kazi, kukosa watoto, maradhi, yote haya kuelekea kuyakabili mambo ambayo kwamba ni mazito, bitaslimi waridha, kwa kule kujisalim amri yako na kuridhia mahukumu ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. La yaqdiru alayhi illa ahlu sabr, hakuna awezaye isipokuwa mwenye uvumilivu. Wa kadru dunya wa kurabuha, matatizo haya ya dunia, dhiki zake, wa humumuha, stress za dunia hizi, tahtaju ila sabr, pia nazo zahitaji uvumilivu. Na ndio utaona hilo Mola Subhanahu wa Ta'ala akawaambia waumini, ya ayyuhalladhina amanu ista'inu bis-sabri was-salati inna Allaha ma'as sabirin, enyi mlioamini jisaidieni kwa sala na kuwa na wavumilivu, hakika Mwenyezi Mungu yuko pamoja na wenye kuvumilia. Katika Suratul Baqara aya 153. Na ndio katika Suratul Asri Mwenyezi Mungu akasema, wal asri innal insana lafi khusri illa alladhina amanu wa amilu salihati, kisha watawasau bil haqqi watawasau bis sabri, wakahusiana katika haki na wakahusiana katika kuvumilishana, kusubirishana. Utaona ni sifa mitume walikuwa nayo, ni sifa ambayo kwamba sisi waumini pia twahimizwa kuwa nayo katika maisha yetu. Malipo ya uvumilivu ndugu zangu ni makubwa katika maisha haya. Ulaika yujzauna alghurfata bima sabaru, katika Suratul Furqan aya 75 Mola Subhanahu wa Ta'ala azungumza akisema, ulaika yujzauna alghurfata bima sabaru, hao watalipwa nyumba ya peponi si kwa kingine, kwa sababu ya uvumilivu wao waliokuwa nao katika maisha yao. Katika Suratul Nahl aya 96 Mwenyezi Mungu akasema, wala najziyanna alladhina sabaru ajrahum biahsani ma kanu ya'malun, na wallahi watalipwa walipe wale waliokuwa wavumilivu malipo yao kwa malipo mazuri zaidi kwa yale waliokuwa wakiyafanya katika maisha yao. Katika Suratul Mu'minuna aya ya 111 Mola Subhanahu wa Ta'ala akasema, inni jazaituhumul yawma bima sabaru annahum humul faizun, mimi nimewalipa wao leo hii kwa yale waliokuwa wakiyasubiria na kuvumilia, na hao ndio wenye kufaulu leo. Katika Suratul Insan aya ya 12 Mwenyezi Mungu akasema nini? Wajazahum bima sabaru jannatan wa harira, malipo yao kwa kule kuvumilia kwao ni pepo na nguo za thamani. Bali yatosha Mwenyezi Mungu aliposema innama yuwaffa as-sabiruna ajrahum bighairi hisab, Mwenyezi Mungu atawalipa wavumilivu malipo yao bila ya hesabu.
Maana yake ni malipo yasiyohesabika. Kwa hiyo ndugu zangu, uvumilivu ni katika sifa kubwa sana, ni a'la maqamati al-yaqin. Daraja kuu zaidi ya yaqini ni subra. Ukikosa uvumilivu hutoweza kuwa na marafiki, ukikosa uvumilivu hutoweza kukaa na mke, ukikosa uvumilivu hutoweza kukaa na mume, ukikosa uvumilivu hutoweza kudumu kazini, ukikosa uvumilivu utashindikana na majirani zako. Yaani ukikosa uvumilivu mpaka wanao pia waweza kukushinda. Sababu kila jambo lataka uwe na subra. Urafiki, watu kutangamana, kuishi pamoja, lazima kutokea zile patashika za hapa na pale. Yule azungumza kingine, wewe azungumza kingine. Ili muje mupatane, lazima kuwe na sifa ya uvumilivu katika maisha yetu. Sasa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alikuwa ndiyo kielelezo chetu katika uvumilivu, ndio mfano wetu bora katika subra. Sasa tuyasome maisha yake, tuangalie subra yake, ili na sisi tujipambe na maisha ya uvumilivu aliyokuwa nayo Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Angalia Mtume sallallahu alayhi wasallam amesubiri sana tangu kuzawa kwake mpaka kuja kufa kwake. Amekuwa na subra za hali ya juu. Subra yake ilikuwa ni ya kupigiwa mfano tangu kuzaliwa kwake. Mtume amezaliwa ikiwa ni yatima, kumwona babake, na ameleleka katika hali za uyatima Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasahbihi wasallam. Yatima hatagui chakula, yatima hatagui pa kulala, yatima kazi zake za nyumbani huwa ni zake, kuteka maji, kufua, aweza fua nguo zake na akawafulia walioko ndani ya nyumba. Ndio yatima anavyolelewa, lakini sio malezi yanayotulea nao sisi ya kumlea yatima. Mtume akisema ana wakafilul yatimi kahataini fil janna, mimi na mwenye kumlea yatima tutakuwa pamoja sawa sawa kama vidole hivi peponi, tutakuwa pamoja karibu. Sababu Mtume naye pia alikuwa ni yatima, ameleleka katika uyatima. Sasa hebu angalia namna alivyokuwa na subra Mtume katika maisha yake. Alimevumilia utotoni mwake, tangu utotoni amezaliwa akiwa ni yatima, akaleleka akiwa ni fukara, amemkosa mamake baada ya miaka 6 tu, mamake hayuko, akatangulia mbele za haki. Ndio hadithi zatuambia zara an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qabra ummihi fabaka, Mtume alikwenda akatembelea kaburi la mamake akalia sana, wa abka man haula, na akawaliza waliokuwa kando kando yake. Katika haya maisha mpoteze yoyote takuuma, lakini hutoumia kama siku utakapompoteza mama katika haya maisha. Mtolee ukali, mkejeli, mjibu unavyotaka, mfanyie vitimbi, akikupigia simu usishike, akikutumia meseji zake usijibu. Lakini siku mamako atakapokuondokea na akafunga macho, hiyo ndiyo siku utajua kwamba kuna kiza kumbe kwenye huu ulimwengu. Mama ni kiumbe mmoja muhimu sana katika maisha yako. Yule mwanachuoni alionekana yualia sana siku mamake amekufa, mpaka ndevu zake zikaloana machozi. Akaulizwa, mbona walia hivi? Sema, mlango wangu wa pepo ushafungwa, ushafungika. Mama ilikuwa ni mlango wa pepo. Kila mmoja kati yetu hapa atakubali ya kwamba mama zetu walitulea katika maisha ya kwamba kule ni nyinyi, mimi nimeshiba. Ni maisha tumeyakabili na tumeyaona. Si kwamba ameshiba, kiangalia chakula hakitoshi, wanangu na mimi, kule ni nyinyi, mimi nimeshiba. Na nyinyi mtakula kwa sababu meno atawaonesha ameshiba kweli, mtakula. Mama zetu ndio viumbe peke yake ambao kwamba tukiwapa hutuuliza muna chenu. Kimpa aweza kuambia na wewe una akiba, kakuregeshea. Na wangapi na wangapi huugua wake zao wakawakimbia, watakanda kuuguzwa na mama zao na hospitali.
Mama akarudi na akakuona umtoto, kakunawisha, kakuogesha, na mtu mzima na mvi zako. Kimama akarudi ajua huu ni mwanangu. Sasa mtume ampoteza mamake miaka 6 tu ashatangulia mbele za haki. Memzuru katika kaburi lake akalia sana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wa abaka man haula, na akawaliza pia waliokuwa kando yake wakimwangalia Mtume namna anavulia. Miaka 6, mtoto mdogo ambaye bado yataka hifdhi ya mama, yataka kukumbatiwa na mama, amempoteza. Akatwaliwa akalelewa na babu yake. Mtoto wa miaka 2 tu, baada ya babu yake kumtoa miaka 2 tu, babu yake naye pia akatangulia mbele za haki. Na hakuna kiumbe ambaye kwamba humpenda mtu kama mjukuu anavyopendekeza kwa babu yake au kwa nyanyake. Pendekeza sana, lakini mapenzi yale hayakuchukua muda, naye pia babu akatangulia mbele za haki. Akaja akaleleka na ami yake Abu Talib, fadhammahu ila banihi, Abu Talib akamtwaa akamtia kwa wanawe. Faanahu nabiyu sallallahu alaihi wasallam, Mtume akasaidiwa na Mwenyezi Mungu, akamsaidia ami yake. Wa huwa tiflun yar'a ghanama ahli Makkah, Mtume akileleka kwa kwenda kulisha mbuzi wa watu wa Makka, kipewa pesa, mtoto mdogo tayari ni mlisha. Simwone mtoto anatoka na ng'ombe, anatoka na mbuzi, mkamsifu mkasema huyu ajua kulisha. Mara nyingine ni watoto ambao kwamba hawana wazazi. Sasa ni yatima ndani ya nyumba, hana la kufanya, kazi yoyote lazima afanye. Mbuzi ni wake, waende warudi, atakayezaa atakayejifungua yeye ndo aangalie. Sasa Mtume aleleka kwamba anakuwa ni mlisha, mtoto mdogo tayari ameanza kulisha ng'ombe na mbuzi katika watu wa Maka akilipwa. Manake maisha ni magumu, maisha ni ya uyatima, wazazi wangu sina. Alikuwa mvumilivu katika hilo. Lakini Mwenyezi Mungu pamoja na uyatima aliokuwa nao Mtume, alikuwa ndio yuamwandaa kuja kuongoza umma huu ambao kwamba sisi tuko ndani yake sasa. Kio utaweza kuongoza hayawani, kuwapeleka kwenda kunywa maji, ukawapeleka kwenye kulisha, na ukaweza kuwaongoza wasona akili, basi waweza pia ukaongoza wenye akili. Ameishi maisha hayo Mtume alayhi salatu wassalam, ya uyatima, ya kukosa, ya ufukara, kuja kutimilizwa tu Mtume, hapa ndio vingenge vikaanza tena upya, matatizo yakaanza tena mapya, wakamuudhi makafiri wakamuudhi sana Mtume mpaka kukaribia kutaka kumuua. Ami yake akimkinga, ami yake akimdhibiti, ami yake akimtetea. Mwenyezi Mungu naye ami yake akamuondosha. Katika sira tuambiwa kuna amul huzn, kuna mwaka wa huzuni ambao Mtume mwaka huu alimpoteza ami yake Abu Talib na akampoteza na mkewe na Khadija radhiallahu ta'ala anha wardaha. Mwaka huu ulikuwa ni mwaka wa huzni, ndiyo mwaka Mtume alipelekwa safari ya al-Isra wal Mi'raj. Tuambiwa safari hii alikwenda pamoja na kupewa sala, pamoja na kuoneshwa aliooneshwa, litaslia, Mtume kwenda kupumbazwa, sababu kwa amepitia mengi na yuwavumilia pamoja na yote, ampitia matatizo. Mwenyezi Mungu akamtoa akampeleka hii rihla ya kwenda angalau apumbae, na akateremshiwa na suratu Yusuf katika Amul Huzn. Suratu Yusuf ukisoma mwanzo mpaka mwisho ilikuwa ni dhiki. Yusuf ampitia shida, balaa, matatizo mpaka mwisho wa kisa kuja kuambia ndugu zake amewasamehe na ametupilia mbali waliomfanyia, kumfundisha Mtume ya kwamba uloyapitia wewe wengine wameyapitia mitume wenzako kama hivyo. Walaqad kudhibat rusulun min qablika fasabaru ala ma kudhibu wa udhu hatta atahum nasruna. Mwenyezi Mungu amwambia katika Suratul An'am, wamekadhibishwa mitume waliokuwa kabla yako na wakaudhiwa mpaka ilipoajilia nusra yetu. Na miongoni mwao ni kina Saidina Yusuf alayhi salam, kina Saidina Musa alayhi salam. Waliudhiwa, walikerwa, walifukuzwa, wengine walipigwa wakauawa, kina Nabii Zakaria na kina Nabii Yahya. Ndio Mwenyezi Mungu akamwambia, wa qul lan naqussu alayka min anba'i rusul ma nuthabbitu bihi fuadak. Hivi visa tukutolea Muhammad kuhusu mitume wenzako walioyapitia, Lengo kuu ni kukiimarisha na kukiweka strong kifua chako. Sasa Mtume ayapitia haya katika da'wa yake, amewapoteza watoto wake wote. Watoto wake wote Mtume aliwazika isipokuwa na Fatima radhiallahu anha. Watoto wake wote aliwazika, kina Abdullahi, kina Ibrahim, kina Ruqayya, kina Ummu Kulthum, kina Zainab, wote aliwazika katika maisha yake, mpaka siku ameingia katika ile sakara ya mtoto wake Ibrahim, kiingia amuona kwamba yuko katika nyakati za mwisho, dakika za mwisho ndio yuwakata roho mwanawe, akawa yualia sana Mtume machozi yamwaika. Abdurrahman ibn Aufi amwambia, wa anta ya Rasulullah, mpaka wewe pia walia? Manake ilikuwa tunaona labda pengine jambo la kulia ni letu sisi, pia wewe walia Mtume? Mwambia innaha rahma, ni rahma, sikitiko, baba mimi ni mwanangu huyu. Kila mzazi dua yake na maombi yake ni kukaa watoto wake waje wamzike, sio yeye awazike watoto wake. Mimi nakumbuka siku moja mamangu mzazi alikuwa mgonjwa sana, mgonjwa taabani, mpaka yotupa usia, mwanangu kaa na ndugu zako vizuri. Yani tupa usia kama tunajua mama yuaenda. Basi katika mazungumzo yake na katika maradhi yake tukaambiwa figo zake zina shida, atahitajia figo siku za mbeleni, na ikawa tuko tayari watoto kutoa figo tumpe mama yetu aishi. Alituambia neno moja kama mimi nishaishi wanangu na miaka 50 na sasa nyinyi bado ni watoto, sitaki kusikia mtu anatoa figo kwa ajili yangu. Ikiwa ni safari imenifikia uniacheni niende, lakini nyinyi muishi mkiwa na viungo vyenu salama. Sasa kila mzazi huwa dua yake ni azikwe na watoto wake, ile jeneza lake libebwe na watoto wake, lakini sio mzazi aanze kuwazika wanawe, mzika huyu. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam akaondwa na hilo, amezika watoto wake mpaka akasema katika maneno, inna al-aina tadma, macho haya hutoa machozi, walqalbu yahzin, na moyo huhuzunika, wala naqulu illa ma yurdhi llah, hatusemi isipokuwa kile ambacho kwamba chamridhi Mola subhanahu wa ta'ala. Wa inna bifiraqika ya Ibrahim la mahzunun, kwa kuondokewa nayo Ibrahim tuna huzni, tunasema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, sote ni wa Mola na kwake tutarejea. Mtume aliondwa kuondokewa na watoto wake wote, aliyemzika Mtume na Fatima peke yake, lakini wote watoto wake aliwazika. Ameenda zake vita vyake vya Badri, akirudi amwona Saidina Uthman atoka zake maziarani, amzikonda kumzika mwanawe. Saidina Uthman alioa watoto wawili wa Mtume, alimuoa Ummu Kulthum na Ruqayya, na wote aliwazika Mtume akiwa yuko. Basi ndugu zangu, Mtume amekabili mengi, lakini akajipamba na subra katika maisha yake. Ukiyasoma ya utotoni utakuta ni subra, tujipambe nayo. Ukisoma ukubwani aliyoyakabili utakuta ni subra, tafaa tujipambe katika maisha aliyokuwa nayo. Na Fatima akiambiwa ya kwamba ni ummu abiha, ni mama wa babake. Na Fatima akimsaidia Mtume katika dawa yake. Mtume akipitia matatizo akija kwa na Fatima hutulia. Uchafu anaomwagia wakati wa sala anayeondoa na Fatima radhiallahu anha, mpaka kuja kuomba kwamba na Fatima ni mmoja kati ya wanawake watukufu wa peponi. Msione ni jambo limekuja rahisi rahisi. Ukiisoma Mtume katika umaskini wake, hadithi za tueleza ya kwamba Mtume hupita usiku tatu usiku nne, na Aisha asema ndani ya nyumba hakujawashwa moto. Sisi ulalamika maisha ni magumu kwa sababu tumpata sima haina kitoweo. Maisha magumu bana, jana tunkula sema bana bila na chumvi. Mtume ilikuwa kwa kaa siku tatu ndani ya nyumba, moto wa kwako pikwe kitu hakujawashwa. Na Fatima alipata chakula siku hiyo akampelekea babake. Baba, mimi nakiona chakula hichi ni kizuri baba, sikutaka nile mpaka nikuletee. Akifika kumpa Mtume sallallahu alayhi wasallam kile chakula, akikishika Mtume mwambia, mwanangu, hiki chakula unachoniletea na siku tatu mdomo wangu hakujaingia chakula nyuma.
Lakini hutosikia hadithi ya kwamba Mtume alikuwa akizunguka kwa masahaba zake, nisaidieni, mimi ni mtume wenu, aya hizo zashuka kwangu, mimi ndiye ninayewapa swala, ninayewaongoza, ninayewaambia hiki na kile, nipeni. Alikuwa na uvumilivu katika ile hali yake ya umaskini. Na mwenyewe kwa akisema Allahumma ahyini miskinan wa amitni miskinan wahshurni fi zumratil masakin, Mwenyezi Mungu nihuishe mimi nikiwa ni maskini, niishi nikiwa ni maskini, na unifishe nikiwa ni maskini, na unifufue na katika kundi la maskini. Mtume hakuutaka utajiri, Mtume hakuitaka nafasi ya dunia. Majabali yalitaka yabadilike yawe dhahabu kwa Mtume. Warawadathu aljibalu shummu min dhahabihi an nafsihi faaraha ayyama shamami waakada zuhdahu fiha daruratuhu. Majabali yalitaka haswa ya Rasulullah, tubadilike tuwe dhahabu, uuze maisha ya mazuri, sitaki dunia. Mtume ndiye aliyetoka na kwato ya mbuzi katika soko, akaanza kuambia watu, nani atanunua kwato hii ya mbuzi? Kila mmoja aona ni kitu kidogo, kwato ya mbuzi ninunue. Akaambia basi hii kwato ya mbuzi ni bora kuliko hii dunia mnaoikimbilia. Mtume aliishi katika maisha ya umaskini ya hali ya juu katika maisha yake. Ibn Abbas atolea habari yasema anna nabiy sallallahu alaihi wasallam, Mtume kana yabitu layali, ilikuwa akipitiwa na masiku almutatabi'a, tena ni usiku za kufuatana, la yajiduna asha, hawapati chakula cha usiku. Wa kana ammatu khubzihim khubzu shair, ilikuwa akitengeza mkate ule wa mtama, ndio chakula ambacho kama Mtume akila katika maisha yake. Nu'man ibn Bashir asema katika hadithi, laqad ra'aytu nabiyakum wama yajidu min ad-daqli ma yamla'u bihi batnahu, alikuwa hapati chakula cha kujaza tumbo lake. Mtume alikuwa hali ya kishiba. Masahaba walipokwenda vitani wapiga mawe, masahaba wamefunga mawe katika matumbo yao. Walipokuja kwa Mtume Rasulullah, tumefunga mawe ila njaa. Mtume akiwafungulia tumbo lake amfunga mawe karibu mawili. Dhalamtu sunnata man ahya dhalama ila an ishtakat qadamahu dhurra min warami wa shadda min saghabin ahshahu wa tawa tahta alhijarati kashhan mutrafa aladam. Al-Imam al-Busiri aeleza haya kwa maneno yake ya kwamba Mtume alifunga katika matumbo yake mawe nini? Kwa sababu ya ndambo kwamba ilikuwa imempata. Na Mtume kwenye maradhi alikuwa na subra, kwa mvumilivu hata wakati akiumwa pia. Kwa hiyo ndugu zangu, na sisi nasi, kwa kuwa huyu ndiye mtume wetu, kila ambalo kwamba twaliona twalikabili katika maisha yetu, tuwe na uvumilivu nalo. Ukosefu wa kazi, ukosefu wa ajira, ukosefu wa kipato, ukosefu wa maisha, kila ukiona hali zimekuwa ngumu zaidi, yakumbuke maisha ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Aliishi vipi yeye katika maisha yake? Alikuwa vipi yeye? Je, aliishi maisha ya starehe? Lakini ndugu zangu, nimalizie nikiwaambia ya kwamba fanya ufanyavyo, ishi utakavyoishi, lakini usikose kote kote. Usikose hapa duniani na ukakosa na akhera. Hapa uishi maskini, kisha na dunia hii hukupata kitu, na akhera moto uwe wa kungoja. Kwa uchache ishi maisha ya dhiki hapa, lakini uipate pepo ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Usiteseke duniani uteseke na kaburini na uteseke na akhera. Wakati kuipata pepo ni rahisi, kuipata pepo ni free. Hakuna alioingia msikitini hapa akaombwa pesa ya kuingia msikitini. Hakuna anataka kufunga Jumatatu akaamba kuna kulipa kufunga Jumatatu na Alhamisi. Hakuna anataka kusaidia akaamba lazima ulipie ndio usaidie. Utafuta pepo ni bure kabisa, rahisi tena. Sasa usiwe ni maskini hapa, maisha ni magumu, kisha kaburini ungojwe na adhabu na akhera ungojwe na moto. Jaribu uwezavyo, lakini ikiwa ni ugumu wa maisha na dhiki na matatizo, ziwe ni hapa za ulimwenguni tu. Na Fatima siku mwana babake yuwafa asema wa karbahu ala karbi abatahu, balaa na matatizo yaliyoje yamemkuta babangu leo hii. Kwa kumwanamna babake ule uso umekuwa mwekundu, dhiki ya kifo inavyomkabili. Mtume alimwambia la karba ala abiki ba'da al-yawm, Babako hana shida baada ya leo. Ile kumliwaza mwanawe Fatima kwamba jua yote, hata kama napitia dhiki wakati wa kifo, lakini baada ya hapa mimi naelekea mahali pazuri. Kwa sisi tuishi tuwe na matatizo yatakavyokuwa katika dunia yetu, lakini iwe la karba alaina baada dunia, tusiwe na shida baada ya dunia sisi tukiondoka hapa. Iwe twendako kule angalau tumefanya ibada, twendako kule angalau tumefanya mema, tumehimizana katika kheri, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atufunike na rahma zake kwa yale mema ambayo kwamba tumeyafanya kwa ajili yake. Lakini itakuwa ni hasara ukae duniani hapo wateseka, kaburini ungojwe na mateso, tena na akhera ungojwe na adhabu. Kubali, ridhia, ishi maisha yako, mateso ni hapa peke yake, lakini kaburini iwe wangojwa na mahuru na ain, iwe akhera kule wangojwa na jannatul firdaus. Allahumma arina alhaqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina albatila batilan warzuqna ijtinabah. Allahumma alif baina qulubina wa aslih dhata bainina. Sallallahu ala sayyidina Muhammad. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi.